Mume wangu, leo basi usiwahi kulala na hamu na wewe.
Hivi kwa nini akili yako huwa inawaza ngono tu? Mbona mimi sifanyi na sioni kama kuna kitu napungukiwa?
Jamani po.
Usinibuguzi bwana.
Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Oh. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengi. Napambana mpate haki yangu nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure.
Nadhani unaona kwamba siko sawa. Hivyo sitarajii kabisa kuona ukinipazia sauti au kuniingizia mada yako ya tendo.
Yaani hilo swala la tendo ndo mada husika kwa leo. Hayo mengineyo yatakuwepo hapo baadaye. Hivi po, hebu niambie. Hivi mimi ni nani kwako? Ni mdogo wako, ni rafiki yako, kijakazi wako au ni mkeo ambaye niliapa nitakuwa nawe kwa shida na raha?
Ndio jibu la mwisho, ndio jibu sahihi.
Vizuri. Kwa hiyo kwa sababu niliapa kanisani kwamba nitakuwa nawe kwa shida na raha, ndio unaona uninyanyasa hivi, si ndio?
Umefika mbali sana mke wangu. Mimi sikuwa na maana hiyo wakati na kuoa. Nadhani nilifanya kosa kubwa sana kuchagua aina hii ya kazi. Kazi ambayo hainipi nafasi ya kujali ndoa yangu. Ukweli ni kwamba nashindwa kugawa muda na najikuta muda wote unakwenda kwenye kazi na bado haunitoshi.
Lakini mume wangu, wewe si unafahamu fika kwamba sote tumesomea masuala ya sheria. Je, ulishawahi kunishirikisha swala linalokusumbua?
Hapana mke wangu.
Maana yake ni kwamba una ubinafsi unaokuaminisha kwamba wewe ni bora zaidi yangu. Hivyo hauamini uelewa wangu katika sheria kwenye masuala ya upambanuzi wa kesi. Na hapo ndo unapokosea Po.
Jennifer, kesi ninayoifuatilia ni ngumu na napigana vita na mtu ambaye amenitangulia mbele kifikra. Jamani, mjanja sana.
Hebu nione kesi yenyewe unaifuatilia kwanza. Nione faili lake. Lakini ili mimi naomba kesho uniachie.
Ili tuliweke hapa, tuachane nalo, alafu kesho unapoenda kazini utaniachia mimi nitalifuatilia. Ila kwa sasa hivi naomba tulale. Sawa mume wangu?
Sawa mke wangu.
Yaani baby, umeniondolea maumivu ya moyo ujue. Unachokifanya kwangu ndio nilichokuwa nakifanya katika mahusiano yangu yaliyopita. Lakini bado nilitendwa.
Pole sana baby. Unajua mapenzi ndivyo yalivyo, hasa ukiwekeza moyo wako sehemu ambayo sio sahihi. Unajua mapenzi yana fomula yake, na fomula yake ni kupenda kujumlisha kupendana, unapata mapenzi.
Ah, ina maana mimi nilikuwa kwenye formula ya kupenda pasipo kupendwa. Ndio maana hakukuwepo kupendana. Hivyo likakosekana jawabu la mapenzi.
Yep, nafikiri umenielewa vyema.
Basi usije ukanibadilikia Patrick. Fanya iwe mwisho mimi kuumia. Unajua nimeumia sana.
Kwani wewe hujawahi kuumiza moyo wa mtu?
Hapana, kwa kweli sijawahi.
Ni vyema kama unayosema ni kweli, lakini pia sio vizuri kuumiza moyo wa mtu. Kama humpendi usimkubalie.
Bana, hebu tuachane na hii mada. Hivi hujawahi kuniambia kazi gani unafanya hata kwa haya maisha unayoishi? Kila nikikuuliza unaniambia mtu wa system, system, system gani hiyo?
Nilishakwambia kazi ninayofanya hairuhusiwi kujulikana na mtu yeyote, lakini nisingependa uniulize tena hili swali. Wewe unachotakiwa kujua, mimi sio mhalifu. Sawa?
Sawa, nitakifumba kinywa changu katika hilo. Ruhusa yangu inakaribia kuisha. Nitaanza kuja na kuondoka mpaka pale ambapo nitasingizia shida nyingine itakayonipa mimi ruhusa kazini na kibali cha kutoka nyumbani.
Lakini baby, umri wako unaruhusu wewe kuwa na makazi yako.
Babangu hataki kusikia kabisa hiyo kauli. Yaani hataki nijenge kabla ya kuolewa. Anasema nikishaolewa ndipo nitajenga nikiwa na mume wangu. Hivyo kama unahitaji uhuru wangu, fanya mpango wa ndoa. Unioe tuje tuishi hapa. Sorry baby, kama nimekukwaza. Nimeonyesha nina haraka ya ndoa, jambo ambalo hujapendezana nalo. Eh bana, sorry. Sasa tumalize kula tukalale.
Sawa. Kuisha na huu. Kunywa basi juice. Sio kapaliwa mpenzi wangu. Unanipa raha sana wewe mwanamke.
Debe. Bwana jikamua lakini hayatoki.
Ila Libe, wewe ni mgumu sana wa kufikiria. Hivi unafikiria anaweza akatoka wakati jana hatukula? Ni lazima jana tuwe tulikula ndipo ajitengeneze.
Kwani wewe kwako yanatoka?
Libe, mbona unaniuliza maswali ya kipumbavu? Si ungeona hizi wanazungukia zungukia hapa. Mimi mwenyewe pangu pakavu kama kwako.
Basi tuvae tuondoke, tuendelee kuachia mabomu fyu fyu fyu.
Yakitoka je?
Debe, mbona wewe ni mjinga? Sasa atatokaje kwa mfano wakati wewe mwenyewe umesema tujara? Unakuwa kama mjinga mjinga.
Ah.
Bora hata tungekula hata mapera.
Na wewe tuondoke. Twende sasa.
Debe. Naisikia hiyo?
Ebe, lazima atakuwa bwana misitu na ametuona tukiwa tunakunya.
Lakini hatujanya.
Ebe, anakuja.
Shh, hajatuona.
Ebe, anakunya. Ebe, tumfuate.
Tumfuate.
Ebe. Jisemee mwenyewe, umedondosha matone mangapi?
Kana uendelee kunya. Hivi unajua ukinya hapo faini yake ni pesa ngapi?
Lakini bado sijajisaidia, ndo kwanza nilikuwa nataka kuanza.
Huyu jamaa anaonyesha dhahiri sio bwana misitu, maana hajaachia kitu pale chini.
Kisheria kutaka kuanza ni nia kuthubutu. Hivyo una hatia kutaka kuanza. Na kwa nini unataka kuanza?
Kwani nyie wenzangu ni wakina nani? Tusije tukawa tunanyanyasana bure. Mimi ni askari wa jeshi la polisi. Ninakiri nimefanya kosa kutaka kujisaidia katika eneo la msitu, lakini kwa kuwa sijafanya hicho kitendo, basi ningeomba mniruhusu niondoke zangu, maana naelekea kijijini kuwatafuta vijana wa kunisaidia kazi mjini. Tafadhali msiondoke, hakuna haja ya kuniogopa. Kama inawezekana, naomba niongozane nanyi hadi kijijini ili mkanisaidia kuwatafuta vijana wawili wa kunisaidia kazi mjini, maana hapa nilipo nimepotea na sijui uelekeo wa niendako. Naelekea kwenye kijiji kinaitwa Poteeni.
Huyu ni lazima alikuwa tu apotee, maana kijiji chenyewe kinaitwa Poteeni hivyo.
Ebe, kwanza tuko wangapi?
Ebe, Wawili.
Sasa jamaa, mbona naona kama sasa hatumizi idadi ya kutimiza vijana wawili?
Itakuwa labda linatuona sisi ni wazee machoni mwake.
Sisi tuko tayari kwenda na wewe mjini, maana umeshapotea sana. Hata sisi tulikuwa tunaenda mjini kutafuta kazi.
Okay. Sawa. Habari?
Sorry.
Nadhani umekwisha kutambua sisi ni akina nani na cheo changu pia. Bila shaka hatujamkosa Gabriel. Naweza kuingia ndani tafadhali? Afande Po.
Afande.
Nisubiri hapo.
Sawa afande.
Mani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji.
Hiyo ni picha inayomwakilisha baba wa nyumba hii. Ni mmoja kati ya watu watano waliouawa kwa kupigwa risasi kwa amri ya afisa wa jeshi la polisi walipokuwa katika maandamano ya amani ya kudai haki yao ya msingi.
Hayo maandamano yalikuwa ya kudai haki gani ya msingi? Na bila shaka hawakuwa na kibali cha kuendesha maandamano hayo. Kivyovyote vile walikuwa wanajaribu kupambana na jeshi la polisi, si ndio?
Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo.